Fungue mlango wa 3, Timotheo wa kwanza mlango wa 3, na tusikie neno la Mungu. Hili ni neno kweli kwamba mtu akitamani kazi ya bila zingine anaweza kusema uaskofu ama uandalizi, atamani kazi nzuri, basi imempasa askofu ama mwangalizi awe mtu asiye na lawama, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, anayejitawala, anayeheshimika, mkarimu, ajuaye kufundisha, asiwe mlevi wala mkali, bali awe mpole, asiwe mkomvi wala mpenda fedha. Lazima aweze kuisimamia nyumba yake mwenyewe vizuri na kuhakikisha kwamba watoto wake wanamtii na kuwa na heshima kwa kila njia. Kwa maana kama mtu ajui jinsi ya kusimamia nyumba yake mwenyewe, atawezaje kuliangalia kanisa la Mungu? Asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna na kuanguka kwenye hukumu ile ile ya shetani. Inampasa pia awe na sifa njema kwa watu walio nje, ili asije akalaumiwa na kuanguka kwa mtego wa Ibilisi. Unajua, kwa kawaida familia ikiwa asingatii vizuri, watoto wachungaji, mapasta ama waumini, watoto wao wanaweza kuwa kama watoto wa walevi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlevi anakuja, watoto wamelala, analala, anaamka, watoto wameenda shule, hawakutani. Kuna watu ambao ni wachungaji wafuata dini, lakini mikutano, kesha, hawako nyumbani, watoto hawajui. Wanakuja siku watoto waenda shule, hawani watoto, hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Na nuya shetani hataki familia ziendelee kunawiri. Anaingilia familia ya kwanza Adamu. Na Adamu akatenda dhambi, ikatufikia hiyo dhambi, ndiyo inaharibu maboma na kanisa. Kwanza kanisa ni familia. Kichwa cha kanisa, yule atoa kanisa ni Yesu, kanisa ni lake. Lakini aupatia kanisa wachungaji kama vile ametoa familia, wazazi, baba. Na ikiwa kanisani yule ambaye ni kasisi, yule ambaye ni mchungaji, pastor, hata ikiwa ni jina gani, ikiwa afunzi neno na kuombea wale ambao ni waumini na kuelekeza njia ya ukweli, watu wa kanisa wanaweza kuwa katika kanisa na pastor hashughuliki na wao, wanaishi kama watu wa ulimwengu, hakuna tofauti. Kama hakuna tofauti ya watoto wa walevi na wale ambao ni wapasta ikiwa wafunzi. Hiyo ni kitu ambacho tukumbuke, kwa sababu kanisa ni lazima ichungwe, na si wakati wangu. Sisi tulizaliwa, kanisa lilikuwa pale, kweli? Tunakufa tuache kanisa inaendelea ya Yesu mpaka mwisho. Lakini kanisa ni lazima kuwa na wale ambao wanachunga kazi ya waumini, kuwaombea, kuwafunza, kuwa kama kielelezo kwao. Hiyo ni lazima kanisa ifanye. Na hii kanisa, mimi nikiwa pastor, hii kanisa si lazima niwe peke yangu. Hapana.
Hiyo ni sababu niliambia kanisa wakati nilikuwa na meza, nikapendekeza mmoja wetu Clifford, mnamjua. Mungu wale ambao wanataka waendeleze kazi katika kanisa lake, yeye mwenyewe anawachagua na anawapatia vipawa, karama na kufanya kazi. Mahali tulisoma hata imeandikwa wao wanaweza kufunza, si ati wafunze kufunza wajue. Hiyo Mungu anapatiana. Ndio nikapendekeza ndugu yetu afanye kazi kanisani kirasmi. Haimaanishi wengine hawafanyi, hapana. Kila mmoja wetu atumie kipawa chake. Mimi kanisa nilikuwa hata mgonga naweza kuambia, nilikuwa naanzia makanisa na pastor, na mimi sikuwa pastor. Si lazima niwe pastor na mtu ili nifanye kazi ya Yesu, hapana. Aliniokoa peke yangu. Baadaye kanisa kasema yale unafanya tufanye rasmi, nilikuwa nafanya. Hiyo ni kitu ambacho tukumbuke. Si lazima niwe tawaswa, lakini Mungu anasema lazima kuwa wale ambao hata mimi hata amkumbuki, hata mimi nilitawazwa wakati tulikuwa hapa, tulikuwa iko Manuel, kwa sababu kanisa lazima iamue huyu atakuwa mchungaji na yeye mwenyewe. Hiyo ni utaratibu na nasema. Swali ni hili, ukiulizwa Yesu alikuja katika ulimwengu huu kufanya nini? Kitu gani? Kunaweza kuwa na majibu mengi, na ni kweli, lakini ile inatuhusisha hapa wakati nazungumza kuhusu wachungaji kanisa, Yesu mwenyewe alisema alikuja kujenga kanisa lake. Alisema yale. Alisema wakati, unajua Yesu siku moja, na lazima hii tujue vizuri. Yesu alikuwa na watu wanamfuata, na siku moja akaita wanafunzi wake 12, na mmoja alikuwa Judas, alikuwa pale. Yesu akauliza hao wanafunzi wake 12, akauliza watu huko nje wanasema mimi ni nani? Akauliza, wakaanza kusema watu nje wanasema wewe ni Nabii Yeremia ama Isaya. Wakataja wakifikiria yeye watu wanasema Yesu ni kama manabii. Lakini Yesu akawageukia akawauliza, nyinyi mnanifuata mnasema mimi ni nani? Na Petro akachipuka. Petro wakati mwingine alikuwa anasema mambo makuu, wakati mwingine anaanguka, kuonyesha unaweza kuwa na upendo wa Yesu, lakini wakati mwingine hauna ukakamavu. Petro akasema, wewe ndio Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Unaweza kusoma Mathayo 16:18, usiende pale. Unaweza kusoma pale, no? Wakati Petro alisema Yesu ndio Kristo yule ambaye alitarajiwa kuokoa Israeli na ulimwengu, Petro akamwambia, Yesu akamwambia, Petro mwana wa Jona, si mtu alikwambia, si nyama na damu ulifunuliwa yale na Mungu Baba, na katika wewe mwenyewe kukiri kwako itajenga kanisa lako. Kukiri kwa Kristo, kwa Simoni Petro kusema Yesu ndio Mungu, mwana wa Mungu. Kukiri kanisa la Yesu ndio imejenga msingi ya Yesu ni Bwana, ni Mwokozi na alikuja kuokoa wanadamu. Akakiri. Na Yesu mwenyewe kwa sababu alikuwa kuanzia kanisa lake, alianzisha kanisa lake kwa njia gani? Yeye alifanya kitu gani? Kwanza alifunza wale 12, akawafunza neno ili akiondoka waendelee. Si alisema mmepatiwa jukumu, nguvu zote katika huko mbinguni, nendeni mkafanye mataifa yote wao wafuasi. Wakapatia kazi wao 12. Wakaanza kufanya kazi alipokufa na kufufuka. Na Yesu mwenyewe kufunza, alianza kanisa kwa kufunza na akafa kwa ajili ya kanisa. Hiyo mstari huu uonekana kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya kanisa. Kuna mstari miwili. Unajua kuna mstari ambao unasomwa kila wakati.
Wakati kunakuwa na ndoa, wanaume wakihimizwa wakumbuke, wapende wake zao kama vile Kristo alipenda kanisa na akafa. Hiyo ni Waefeso 5, hiyo mstari wa 25. Kuhusu wanaume wala anaoa, analinganisha yule anaoa yeye ni kama Kristo, na kama vile Kristo alikufa kwa kanisa, wale ambao wameoa wafe kwa wake zao, wapende kama vile Kristo alipenda kanisa. Lakini nataja pale Yesu alijenga kanisa lake ndio kwa kufunza, lakini haswa kwa kufa, ili kanisa ikombolewe kutoka kwa dhambi. Waefeso 5:25 anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyowapenda. Nirudie. Ninyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Na baadaye Yohana akasema, Yesu mwenyewe alisema ametoa uhai wake kwa kanisa. Akanunua kanisa na akaacha kanisa sasa ifunzwe watu, neno lihubiriwe. Wakati neno linahubiriwa, Mungu anatumia hiyo neno kuleta watu katika kwa imani. Moja pale, mwingine pale. Nilisikia mimi habari njema, nilisikia habari ya Kristo ni Mwokozi, ako anapeana maisha mapya, anaokoa. Nilikuwa nimepotea, Mungu akanileta kwake, akanipatia kazi ya kusema Yesu anaokoa, anaitoa kujenga kanisa lake. Hiyo ni kitu ambacho tukumbuke. Na sasa kwa sababu kanisa inajengwa na watu wanakufa, wanaacha wengine. Mitume wakafunza na wakafa. Lakini kabla ya kufa, Mungu mwenyewe alikuwa anaita mmoja pale kama Paulo, na Paulo akaandika neno la Mungu yale ambao yafanyika katika kanisa. Na mahali tulisoma hapo Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Timotheo alikuwa ni mchungaji, pastor kanisa la Efeso. Na kwa sababu Paulo alijua katika kanisa kutakuwa na shida, aliandika barua nyingi kwa kanisa fulani fulani, lakini hapa anamwandikia Timotheo kama mchungaji, pastor wa kanisa la Efeso. Na kitu alisema, alimwambia Paulo, nasema Yesu kanisa lake linajengwa, barua zimeandikwa ili tujue vile kujenga kanisa lake. Na hii aswa hii barua ya Timotheo ya kwanza iliandikwa Timotheo akiwa mchungaji hapo wa Efeso, ili arekebishe yale ambayo alikuwa shida, mafunzo ambayo ni ya uongo kanisani, na baadaye akaeleza maadili ya yule ambao atakuwa kama ni mchungaji kama yeye. Hiyo ndio nasema. Angalia Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa 3. Kama nilivyokusihi kuendelea kubaki Efeso wakati nilipokwenda Makedonia, ili kwamba upate kuagiza watu wasiendelee kufundisha mafundisho ya uongo. Paulo anaandikia Timotheo kama mchungaji, wale ambao kunafunza mambo ambayo si ya ukweli isifunzwe. Hiyo ni kazi ya mchungaji hapa. Na hapa hiyo mlango wa 3 sasa, kwa sababu katika kanisa ni lazima kuwe na wale ambao ni wachungaji. Kwanza Yesu mwenyewe alikufa kanisa, mitume akafanya kazi yao, wakaandika Biblia ili sisi tujue maadili ya huyo ambao anataka kufanya kazi ya Bwana. Hiyo ndio mlango wa 3 kuonyesha hiyo maadili. Na ukisoma vizuri, wakati Paulo alianzisha makanisa huko Europa, Korintho na kwingine, kila wakati alikuwa anaweka viongozi, na hiyo viongozi walikuwa wanaitwa wazee. Unajua, kwa kawaida watu wanafikiria wazee ni watu ambao ni wazee ambao ni Wakongwe ambao walikuwa wamekuwa miaka mingi, wazee wako hapana. Wale ambao viongozi wa kanisa walikuwa wanaitwa wazee.
Ukiangalia Matendo ya Mitume 14, nataka nieleze kwa hii jambo ni lazima ieleweke vizuri. Wale ambao wanahusika kazi ya kanisa zamani, kwanza walikuwa wanaitwa wazee, na kuna sababu. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 14, nataka mstari 23 kuonyesha Paulo mwenyewe aliweka wazee ama wachungaji ama waangalizi, ni jina moja katika makanisa yote ambao alikuwa ameanzisha. Paulo sasa ameweka, angalia vile mlango wa 10, Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari huo ni mstari wa 23. Nao baada ya kuwawekea wazee katika kila kanisa na kufunga na kuomba, ambaye wamuamini wakawakabidhi kwa Bwana waliomwamini kwa maombi na kufunga. Anasema hapa hiyo ya kwanza 23, nao baada ya kuwawekea wazee katika kila kanisa. Walikuwa wanaita wazee, lakini siku hizi wanajulikana kama pastors ama waangalizi, lakini itaelezea baadaye. Lakini tukumbuke kila kanisa kulikuwa na wale ambao ni wachungaji, walikuwa watu wazee ama wachungaji ama waandalizi. Na kwa hivyo kutoka bali tulisoma tujifunze mambo kuhusu maadili ya wale ambao Mungu anachagua wao wachungaji, maadili, nidhamu, yale ambayo yanahitajika. Kitu cha kwanza ni hiki: yeyote ambao atakuwa mchungaji, mwangalizi, hiyo jina ama askofu, hiyo ni jina moja, ama mzee wa kanisa. Sasa wazee wanapikana, hatutumii wazee kwa sababu tunatumia kama pastor. Yule ambaye anataka kuwa mchungaji ni lazima yeye mwenyewe hiyo kazi aitamani, apende hiyo kazi. Siko pale mlango wa hiyo Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Hii ni neno kweli kwamba mtu akitamani kazi ya mwangalizi, hapo andika askofu ama pastor, ni jina moja, atamani kazi nzuri, kazi nzuri. Mungu akisema kitu kizuri kiheshimiwe. Yule ambaye anataka kuwa anahubiri, mchungaji, hiyo kazi atamani. Na vile imeandikwa, unajua kuna msemo, kuna jinsi Paulo alikuwa anaandika kuonyesha kitu ambacho tukishikilia kwa makini. Yona anasema hili ni neno la kweli. Anasemanga hili ni neno la kweli, inaonekana kubalika. Mtu akitamani kazi ya, mtu akitaka kuwa kazi, kupata kazi ya uchungaji lazima atamani. Hiyo ndio ukweli. Ukiangalia mlango wa kwanza wa Timotheo mstari wa 15, ni jambo lingine kubalika, kujua kwamba Kristo alikuja katika ulimwengu huu kuokoa wenye dhambi. Mambo ya kubalika. Kuna kitu ambacho anahimiza, mambo kitu ya kubalika. Yeyote ambaye anataka hiyo kazi ya uchungaji atamani kazi nzuri, hiyo ni la kubalika. Na pia kitu kingine cha kubalika ni kwamba Yesu mwenyewe alikuja kuokoa wenye dhambi. Angalia mlango wa kwanza, Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 15, anasema tu msemo wa kweli. Hiyo ni nahimiza. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15, msemo huu ni wa kweli na unaostahili kukubalika, usemao kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi, ambao mimi ndiye niliye mkuu zaidi. Jambo kubalika ni hili, Kristo alikuja kuokoa wenye dhambi. Ndiye anakuja mlango wa 3 Timotheo wa 3 kusema hili ni jambo linastahili kukubalika. Mtu akitamani kazi ya uaskofu ama kanisa, akiwa ni mchungaji ama mwangalizi, hiyo ni kazi nzuri. Na kwa kawaida watu ambao Mungu anawachagua kuwa wachungaji katika kanisa lake, kwa kawaida wengi wanafikiria hawafai. Ukiuliza mtu Mimi nataka, naona kama Mungu anakubariki uwe tafakari kama unaweza kuwa mchungaji useme hakuna mwingine ni mimi, nilikuwa nangojea uniambie. Huo ajui. Kwa sababu ukiangalia wale Mungu aliwaita kuanzia Mose. Unakumbuka wakati Mungu alimtuma Mose akakomboa watu kutoka kwa dhambi Israeli kutoka huko Misri. Mose alikubali. Tafakari vizuri, kumbuka vizuri. Kumbuka kwanza Mose mwenyewe kwanza alikuwa anataka kuondoa kwa kuua mnakumbuka? Wakati mmoja kwa sababu Musa, Mungu alikuwa anampatia kupenda kuokoa watu wake. Ndio nasema mtu anakuwa na hiyo msukumo. Akaenda akaona Muisraeli ambaye ni ndugu yake na Mwegypti, mtu wa Egypti, mtu wa Egypti akimpiga Muisraeli, yeye Mose akajua mimi ni Muisraeli. Akaangalia akamuua huo Mmisri. Ili alifikiria Waisraeli watakubali yeye awaokoe. Alikuwa na hiyo kupenda. Kesho yake akaona wengine wawili akipigana, akitaka kuwatenganisha, akaambiwa unataka kuniua kama uliua mwingine jana. Akakumbuka hii jambo limejulikana, akatoroka. Akaenda huko jangwani akakaa kule. Lakini alikuwa anataka kuokoa watu, lakini wakati haukuwa. Mungu akupatia kupenda kufanya kazi yake, atakuandaa, atakupatia nafasi ili umjue vizuri. Lakini sasa wakati Mungu alituma Musa akakataa, alikuwa anataka kwa sababu kuna uzito. Angalia Kutoka mlango wa 4. Sasa hata Mungu akakasirika. Mungu akiita watu wake wamtumikie, wanaweza kukataa, lakini Mungu anaweza kuwalazimisha. Hata Yona alimezwa na samaki apelekwe mahali alikuwa anakataa. Huo mwito Mungu akisema anasema. Angalia, nataka Kutoka hiyo mlango wa 4, nataka mstari wa 10, na kituambia nataka mstari wa 10. Sasa Mungu anamtuma Mose huko Misri. Wakati umefika Mungu kuondoa Waisraeli. Mose alikuwa ameshatamani, lakini kwa njia ambayo si ya kweli. Angalia mstari wa 10. Mose akamwambia Bwana, no, tuambie anatumwa. Hebu nielezee kabla sijasoma ili tushike vizuri. Unajua Mungu alimwambia Mose, ukienda huko Misri nataka ufanye ishara, miujiza fulani fulani ili huo Farao aone kweli wewe umetumwa na Mungu, okay? Na sasa ameambiwa sasa Mungu anaambia Mose, sasa wakikataa yote, we tafuta, chota maji ya mto uweke chini, itakuwa damu, atajua kweli wewe ni umetumwa na Mungu. Sasa tunaanzia mahali Mose anaambiwa aweke hiyo maji iwe damu, lakini sasa anakataa. Nataka tuchukue pale, nasema hiyo tuchukulie pale. Nataka tuchukulie, okay. Kutoka 4 tuanzie 8. Ndipo Bwana akamwambia, kama hawatakuamini wewe au kutojali ishara ya kwanza, wataamini ishara ya pili. Lakini kama hawataamini ishara hizi mbili au hawatasikiliza ninyi, chukue kiasi cha maji kutoka mto Nile, uyamimine juu ya ardhi kavu. Maji mtakayotoa motoni yatakuwa damu ya ardhi. Akaambiwa sasa kufanya kile akienda kwa Farao aone. Sasa anakataa kwa sababu sasa kutumwa ni kazi ambayo ni kazi ngumu. Sasa akaona, kwa sababu aliona vile yeye mwenyewe alifanya makosa huko Misri. 10. Musa akamwambia Bwana, Bwana, kamwe sijapata kuwa msemaji kwa ufasaha wakati uliopita, wala tangu ulipoanza kuzungumza Na mtumishi wako, ulimi wako wangu ni mzito kuzungumza. Anatoa sababu asiliende huko anatumwa. Ndio nasema mtu ambao Mungu anamchagua wakati mwingine anafikiria hajakomaa, anaogopa kazi kuu. Mungu hakumwacha. Mungu akuchagua ni lazima ufanye, hakumwacha hata akisingizia. Hata Mungu mwenyewe akawa na hasira. 11 anamwambia ni nani aliumba mdomo? Ongea, mimi kazi yangu ni kutii. 11 Bwana akamwambia, ni nani aliyempa mwanadamu kinywa? Usiseme huwezi kuongea, ni Mungu alipatia kinywa. Nasema Mungu akikuchagua uwe mchungaji, usiwe na kisingizio, kwa sababu anajua, alikujua kabla ya kuumba. Hiyo ndio tunasema hata Clifford mwenyewe ajue Mungu mwenyewe akiwa anamchagua. Hata baadaye mstari ya 14, hata Mungu akakasirika kwa sababu Mose amekataa, na akaleta suluhu. Mungu ni mwema, akaleta suluhu, akaambia Mose, akasirika, lakini akamwambia ndugu yako Aroni atakusaidia wewe, utamuongelesha ndugu yako Aroni, au anaongea na watu. Mungu anaweza kurekebisha yale ambayo hatufai, hatuna, anaweza kutupatia. Angalia 14, anakasirika. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Mose, akamwambia, vipi kuhusu ndugu yako Aroni Mlawi? Anamwambia, akakasirika, ndugu yako yule Aroni nitakupatia yeye akusaidie. Akakasirika, lakini akapatia suluhu. Nirudie 14. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Mose, akamwambia, vipi kuhusu ndugu yako Aroni? Ninajua yeye anaweza kuzungumza vizuri, naye yuko tayari njiani kukulaki, na moyo wake utafurahi wakati atakapokuona. Na sasa Mungu akaanza kumuelezea, utasoma ukienda nyumbani. Mose akasema hawezi kuzungumza. Mungu akasema Aroni atakusaidia. Wewe zungumza, yani nakuambia, Mungu anakuambia mwambie Aroni, Aroni anaambia Waisraeli. Mungu hataki watu kusema sifanye kazi, atakuwezesha. Hata Yeremia, kuna nabii alikuwa anaitwa Yeremia. Aliambia Mungu, mimi ni mtoto. Mimi ni, angalia Yeremia, naonyesha wanafikiria hawafai. Wale ambao wanafikiria hawafai ndio wanafaa machoni pa Mungu. Angalia, nataka kuona Yeremia mlango wa kwanza. Inasema kuna uzito wa kazi ya Bwana, na hata ukisikia ni kazi ngumu, atakusaidia. Kazi yako ni kutii. Angalia Yeremia mlango wa kwanza na nitaanza mstari ya 4. Tunaifunza Mungu mwenyewe ataita watu wake, walisikia hawafai, hawana nguvu, atawapatia nguvu. Angalia Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana sasa ni Yeremia anaongea. Neno la Bwana linijia kusema, kabla sija kuumba ndani ya tumbo ya mama yako nilikujua. Kabla haujazaliwa nilikutenga na kwa kazi maalumu, nilikuweka uwe nabii kwa mataifa. Sasa anasema, sasa Yeremia anasema yale alisema alipoambiwa Mungu amchagua au nabii. Sasa alisema nini? Yeremia anakataa. Nami nikasema, Bwana Mwenyezi, sijui kusema, kwani mimi ni mtoto mdogo tu. Sinaona anakataa. Lakini Mungu anamwambia, nilikuwa nimekuchagua. Na hata Mungu mwenyewe akamwezesha. Kumbuka, lazima utamani hiyo kazi, si rahisi, lakini Mungu mwenyewe atakusaidia ili usimame ufanye kazi ambayo yeye mwenyewe anataka ufanye. Huyu kitu ya kwanza, atamani. Hiyo ndiyo sababu hata Biblia yenyewe inasema si watu wengi Ndio, lazima watamani, lakini si watu wengi watamani, kwa sababu hii kazi ya kuwa mhubiri, mchungaji, wala wanafanya hiyo kazi, hukumu itakuwa kali juu yao, kwa sababu unaweza kudanganya watu. Ndio nasema utamani, lakini ukumbuke si wengi watamani hii kazi. Angalia Yakobo mlango wa 3 mstari ya kwanza, tunaifunza. Tusio wengi kutaka hiyo kazi. Ni lazima kwanza ujue kuna hukumu ambao Mungu mwenyewe atawahukumu wale ambao wanafunza neno, atawahukumu vikali. Angalia hiyo Yakobo mlango wa 3, James anasema hiki. Yakobo mlango wa 3: ndugu zangu, msio walimu wengi, kwa maana mnafahamu kwamba sisi tufundishao tutahukumiwa vikali zaidi. Sisi sote twajikwaa katika mambo mengi. Ikiwa mtu yeyote akosei kamwe katika yale anayosema, yeye ni mkamilifu, naye anaweza kuzuia pia na mwili wake wote. Hata anasema, nafunza kitu kidogo tu hapa. Anasema ndio tamani kazi ya uchungaji, lakini si wengi. Kwa sababu gani? Hukumu yupo. Na niseme hiki, wengi wanaokolewa, lakini si wengi wanaitwa kufanya kazi ya Bwana kirasmi. Ni kweli, sisi wote tumeokolewa na tuna jukumu kushuhudia Kristo Bwana mahali popote, kila mmoja ameokolewa, lakini kazi ya kufanya kazi kama mchungaji wa kanisa hapana, ni Mungu anachagua. Wote ambao wameokolewa si wote wanaitwa kirasmi. Paulo, Timotheo, mitume, si watu wote. Na hata kuna onyo kanisa isiwekee watu mikono kama kuwatawaza kuwa makasisi ama kama mchungaji kiholela. Kanisa inaambiwa ijihadhari, kwa sababu ni lazima tujue hii kazi si kazi yetu. Angalia Timotheo, kwa hiyo Timotheo, hata hapo Timotheo 5. No, Timotheo naya. Hiyo Timotheo ya kwanza mlango wa 5 mstari wa 22. Kanisa isiwe na wepesi kwa haraka kufanya watu wawe wachungaji. Ni onyo, kwa sababu wanaweza kuanguka. Angalia hapa Timotheo ya kwanza 5 mstari 20 mlango 22. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari 22. Hapa kuna onyo. Paulo aliandikia Timotheo. Mungu alifanya Timotheo, Paulo amwandikie Timotheo ndio ajue jinsi ya wale ambao wana maadili ya wale ambao watakuwa wachungaji, lakini sio kwa haraka kuwekea watu mikono. Hiyo ndio sababu 5, Timotheo wa kwanza 5:22 anasema usiwe na haraka kumwekea mtu mikono wala usishiriki dhambi za watu wengine, jilinde nafsi yako uwe safi. Lakini naishi nikisema usiwe haraka, hiyo ni kanisa, isiwe haraka kuwekea watu mikono kwa wachungaji. Inamaanisha hiki, ikiwa kuna mtu ambao ni kama harusi, ukienda harusini mtu watu wanaoana, yule anafanya hiyo sherehe, huyo mchungaji anasema ikiwa kuna mtu ambaye anajua sababu hao watu wasioane, ainue mikono. Si kweli kanisa harusi? Ndio sababu ikiwa kuna mtu ambaye ana issue kama Clifford ama mwingine astahili kuwa mchungaji, kanisa ni lazima iwe mstari ya mbele kukubali wale ambao watakuwa wachungaji, kwa sababu watachunga mioyo yao kwa mafunzo, hata kwa nidhamu. Hiyo lazima tukumbuke. Kitu cha pili, ni lazima kweli watamani, lakini kuna hukumu.
Kanisa iwe na athari. Hii kazi ukiangalia vizuri hapa sio Biblia zenu ile imeandika, ina tafsiri vizuri, imeandika ni kama mwangalizi. Hata askofu, hiyo ndio, kwa sababu unajua jina askofu, makanisa yamechukulia askofu ni yule ambao ni mkuu wa wala anasimamia mapastors. Hapana, hiyo askofu ama mwangalizi ni mtu mmoja, anaweza kuwa mwangalizi ama mchungaji ama mzee. Haya tatu yalikuwa ni jina la ofisi moja, lakini tunajua kama hii kazi ni ya kazi ya uchungaji ama mwangalizi ama mzee, kama vile ilikuwa nyakati zile. Unajua Mungu anatumia maneno ambayo yanaeleweka. Nyakati zile mtu yeyote ambaye alikuwa amesimamia kitengo fulani, hata kwa serikali alikuwa anaitwa mzee. Ndio wanatumia hiyo watu waelewe kanisa. Sasa akiwa mzee anasimamia hiyo, ndio nasema Mungu anatumia lugha ambayo inaeleweka. Na hii jambo kusema mzee ama mchungaji, mwandalizi ni jina ambalo Mungu anapatia kipaumbele, kwa sababu wakati Petro alikuwa anaandikia makanisa wachungaji, aliwaita wazee akasema yeye hata yeye ni mzee, na akawaambia hata hao ni waangalizi na wachungaji. Hiyo maneno yote tuangalie vile Petro aliandika, na nielezee. Nasema kazi ya wachungaji hata wao ni waangalizi, wanaangalia, wanachunguza, waangalizi na wao ni wazee. Hiyo majina ni ya Mungu. Angalia Petro ya kwanza, tuone vile Petro mwenyewe akiandikia wachungaji. Hapa haya kusema ni mtume, hapana. Akasema mimi ni mzee kama nyinyi, kuonyesha hata kanisa hakuna pastor ambaye yeye ni senior pastor makanisa yao. No, no, no. Hata wao ni watumishi wa Mungu. Kazi yao ni kutumikia wengine. Angalia Petro. Nasema hiyo kazi nzuri ni ya kuchunga, kuangalia, uandalizi, kuwa mzee. Hata hiyo jina haijulikani sana. Angalia Petro wa kwanza mlango wa 5. Angalia vile Petro sasa Petro anaandikia wachungaji. Angalia vile anasema. Nataka vile vile ujue hiyo jina ataitwa kitu, ataitwa jina gani? Kazi nzuri ambayo ataitwa kitu gani? Anaitamani. Petro wa kwanza 5 mlango wa mstari wa kwanza. Kwa wazee waliomo miongoni mwenu na wasii mimi nikiwa mzee mwenzenu. Petro akasema mimi mzee mwenzenu, si mimi ni mtume. Alikuwa katika kanisa ako na cheo moja na wale wengine ambao wanasimamia makanisa walikuwa wanaitwa wazee. Hiyo ndio nasema, hiyo ndio jina ambayo ilikuwa inatambulika. Lakini analeta, angalia vizuri, nirudie. Kwa wazee walio miongoni mwenu na wasi nyinyi, mimi nikiwa mzee mwenzenu, shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki katika utukufu utakaofunuliwa, ichungeni. Pastor, chunga. Alikuwa yeye ni mzee, chunga. Ichungeni kundi la Mungu mlilokabidhiwa, mkitumika kama waangalizi. Bishop. Sio? Unaona hiyo jina? Wazee Mungu ameweka kanisani, mchunge, muwe mapasta, muwe nini? Waangalizi. Kwa lugha leo, mchungaji, bishop, mwangalizi na mzee, hiyo ni jina moja. Makanisa amelekwa askofu huko juu ni mwangalizi. Hata Petro anasema nyinyi wazee huko miongoni, mimi ni mzee kama nyinyi, chungeni kanisa ambapo Mungu mwenyewe amfanya waangalizi. Hiyo ni bishop, hiyo inatokana, hiyo ni Greek episcopos, bishop, hiyo mwangalizi, hiyo ni majina ya mwangalizi. Kwa hivyo mtu akiwa pastor machoni pa Mungu, yaani mchungaji, ina vile anafanya kazi, anachunga waumini wa Kristo, anaangalia mambo yao, mwangalizi, Bishop sasa, na ilikuwa inaitwa wazee, lakini sasa watu wanafikiria wazee ni watu ambao wazee, lakini tunajua ni wachungaji. Na niseme hiki, hata juzi ama ni jana juzi kulikuwa na nani alikuwa anaapishwa? Kindiki. Kazi kuu kweli kuwa naibu wa rais kitu rahisi, lakini kutawazwa kwa mchungaji mbinguni kunajulikana. Kazi kuu si kama hii ya kutawaza ulimwengu. Ikiwa ulimwengu unashangilia kutawaza watu ambao ndio ni Mungu anatoa serikali, ni watu ambao wanatolewa wao, unajua si watakatifu, lakini lazima wao pale. Hawatakaa, mwingine atakuja, kweli wanaweza kuondolewa. Nasema wakati Mungu anachagua mtu kuwa mchungaji, mwangalizi, hiyo jina ndio bishop inaitwa waangalizi, mtu mmoja, si watu wakubwa wengine. Hiyo kazi ni Mungu mwenyewe amepeana, Kristo mwenyewe ndiye amepeana kanisa lake, na hiyo Yesu amepeana kanisa lake itadumu hata milele. Wale ambao walikuwa ni rais ndio walikuwa wanafanya kazi, lakini wataondolewa siku moja, si kweli? Hiyo kazi ni kazi ya kutamanika kuwa rais. Mnatamani kazi ya kuwa rais. Mimi sitaki kulaumiwa kila jambo, kuaibisha watoto wangu na bibi yangu ili nikiwa naandikwa magazetini mimi sasa hiyo sitaki hiyo kazi. Lakini hii uchungaji mbinguni, malaika ni kitu ambacho kilichukuliwa kwa uzito. Nilisema mwanadamu ufikirie vizuri. Mtu ambaye ni mchungaji kwanza lazima atamani hiyo kazi. Iko si rahisi, lakini Mungu mwenyewe atakupatia neema. Ya pili ni kazi nzuri. Unakuwa unachunga kanisa kama mchungaji, unaangalia mambo ya kanisa ili kanisa ya Yesu iendelee kufanya yale ambayo wanatakikana, wafunze neno, waombee, wasiwe kama watu wa ulimwengu. Hiyo ni kazi nzito, ni kazi nzito. Na kitu cha tatu, ukiangalia vizuri kuna vitu 15 zinatajwa pale, 15. Na ukiangalia zote kuweza kuhubiri ni moja tu, zile zingine ni maadili, nidhamu. Kwa hivyo yule ambaye anakuwa ni mchungaji ni lazima awe mtu hana lawama, sio kukosoa kwa haraka, si ati hatendi dhambi, hapana. Lakini kwa kawaida maisha yake kwa kawaida si maisha ya kukosoa kila wakati, hapana. Angalia Biblia inasema, nianzie tu. Hii ni neno la kweli kwamba mtu akitazama kazi ya mchungaji, mwangalizi, moja, anatamani kazi nzuri. Mbili, mstari wa pili, basi imepasa askofu ama pastor au mtu asiye na lawama, mume wa mke moja. Mke hapo si lazima wewe umeoa, lakini ukiwa umeoa awe moja. Hapa kwa sababu ndoa ilikuwa imepuuzwa huko Efeso, ndiyo imeandikwa hapa, tukumbushwe ikiwa ni kasi umetawazwa, si lazima wewe umeoa. Paulo hakuwa ameoa, hata Barnabas. Hata Biblia inasema ikiwa hujaoa uko na nafasi, lakini si kila mtu anakuwa na hiyo kipawa, wengi wataoa, si kweli? Lakini hapa usiwe na lawama, usiwe na lawama. Tutapatia mfano, sio kama nakumbuka Yesu mwenyewe ndio kielelezo. Kuna wakati Yesu mwenyewe, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamkataa, wakimkashifu, siku moja akawaambia, niambieni miongoni mwenu kuna mtu ambaye anaanza kusema mimi nimefanya kitu fulani. Ikiwa ni kiongozi, mkasisi, hiyo jina sasa jina, mchungaji, mwangalizi, uwe mtu ambaye anaanza kusimama mbele ya watu useme ikiwa kuna kitu nimeiba nionyeshe. Yesu mwenyewe alisulubishwa si kwa makosa yake, hapana, ni uchochezi wa Mafarisayo, kwa sababu alikuwa anafikiri anaondolea sifa zao. Angalia Yohana 8.
Ikiwa ni kasisi, ikiwa ni mchungaji, uwe kama Yesu. Unaweza kusema ikiwa kuna kitu ambacho mnaweza kunidai, semeni. Nataka Yohana 8 mstari ya 46. Yesu mwenyewe akasimama, alikuwa anamkataa. Yohana 8 40 na tuambie na 6. Lakini 45 anawaambia kwa sababu hawamwamini kwa kusema ukweli. 45. Lakini kwa sababu nimewaambia kweli hamukuniamini. Ukiambia watu ukweli hawezi kuamini. Ndio akawaambia nimwambia ukweli na muamini, lakini akawaambia kama wanaweza kumshtaki kwa dhambi. Hiyo 46 ndio nataka, 46. Je, kuna yeyote miongoni mwenu awezaye kunithibitisha kuwa mwenye dhambi? Kama nawaambia yaliyo kweli, mbona hamniamini? Anasema, je, 46, kuna yeyote miongoni mwenu awezaye kunithibitisha kuwa mwenye dhambi? Aliwauliza. Hakuna mtu alijitokeza kusema Yesu alitenda dhambi. Alikuwa anaponya watu, si kweli? Huyu yule ambaye anakuwa mchungaji au mtu ambaye anafanya mema kama Yesu Kristo, hapo lawama. Unaanza kusema Yesu alikuwa Mungu. Ndio. Unakumbuka Danieli? Unakumbuka Danieli? Unajua kwa sababu Waisraeli walikuwa ni wakatili, walikuwa wafuate masharti ya Mungu, wanamkataa Mungu, kufuata sheria, wakahamishwa uhamishoni, wakapelekwa Babiloni. Na kwa sababu dhambi ni dhambi, inagusa wale ambao hawakutenda dhambi. Yule Danieli ambaye ni mcha Mungu akapelekwa uhamishoni kwa sababu ya Waisraeli. Dhambi ni kichukizo. Na huko katika huko Babiloni, Danieli akajitokeza kuwa mtu wa Mungu. Hakuwa na lawama. Na wale ambao walikuwa huko Babiloni, kwa sababu yeye alikuwa ni mwenye hekima, wataka kumkashifu, kusingizia katika kwa mfalme ili mambo yake yasiwe. Wao wenyewe wakasemezana, huyu Danieli tukiangalia mienendo yake katika utawala, alikuwa amepatia cheo, hatuwezi kuona lawama, lakini tumsute mambo ya dini yake, hiyo tunaweza pata makosa kwa dini yake. Walikuwa wanasema Danieli tukiangalia utenda kazi yake, hakuna mtu anaweza kumlaumu, lakini tunataka atoke. Tuangalie ye mwenyewe mambo ya Mungu wake, tumkosoe, kwa sababu ye mwenyewe hawezi kuacha mambo ya Mungu wake. Unakumbuka alisema watu waanze kuabudu miungu mingine ili Danieli aabudu Mungu wa kweli au. Tunaona? Angalia Ezekieli mlango wa 6 nataka mstari wa 5. Danieli hakuwa na lawama. Hiyo ndio nasema tuombe Mungu wale ambao wanafanya kazi ya Bwana wasi watu wa lawama, kwa sababu Mungu atakashifiwa kwa mienendo yao. Danieli hakupata hata hatia. Walisema hatia inaweza kupatikana kwa sababu anashika Mungu wake, tumkosoe pale. Pale Danieli 6 mpaka 5. Vile vile anasema Danieli 6 mstari wa 5. Vile walisema ukweli haufichiki. Mwisho watu hawa walisema kamwe hatutapata msingi kwa ajili ya mashtaka dhidi ya mtu huyu Danieli isipokuwa kile kinachohusiana na sheria ya Mungu wake. Anasema si 5, mwisho watu walisema kamwe hatutapata msingi kwa ajili ya mashtaka dhidi ya mtu huyu Danieli. Yeye kwa maadili yake hawezi kumlaumu, hako sawa kazi. Lakini tutaka kumkosoa. Tuangalie mambo ambao anashika Mungu wake. Ndio akasema, wakaambia mfalme, fanya hata amri watu wasiabudu Mungu, ili Danieli akiabudu Mungu wake akashifiwe. Tunaona?
Shetani ikiwa ni mchungaji anaweka darubini juu yako akuangushe. Hata Yesu alisema kumeandikwa, ukipiga yule mchungaji kondoo watatoroka. Kweli? Hii kazi inahitaji mtu ambaye ameipeana kwa neno na maombi. Neema ya Mungu. Ajua kuna adui mingi, shetani mkuu na wengine. Hata siku moja watoto wako watakwambia wewe unajiita pastor. Baba yako, watoto wako watakwambia, ama bibi yako akwambia wewe unajiita pastor. Mama unafanya hiki. Shida iko. Hata Paulo mwenyewe wakati alikuwa sasa anamaliza kazi yake huko kuwa kati ya injilisti, aliita watu ambao alikuwa anahubiria akawaambia, niambieni nani nimechukua fedha yake. Naonyesha mtu ambaye Mungu anamchagua, ikiwa amechagua na Mungu, hawezi kuwa na lawama ambazo za kawaida. Ako na shida zake. Sisi wote tuko na shida zetu. Hata ikikuja buku yangu, mimi niko na shida zangu. Kila mtu ako na shida zake. Lakini zile ambazo wazi sionekane. Ukiulizwa na watoto wako, wewe ni pastor, wanajua ni pastor. Kama angekuwa pastor, angesema hiyo. Kukashifiwa, inaonyesha wewe ni kweli. Angalia Matendo ya Mitume 20, mlango wa 20 mstari wa 33. Paulo mwenyewe akauliza ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kunilaumu kwa kitu fulani. Paulo anasema hiki, Matendo mlango wa 20 mstari wa 33, sikutamani fedha wala dhahabu wala nguo ya mtu yeyote. Ninyi wenyewe mnajua kwamba mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale nilokuwa pamoja nao. Mimi nafungia kusema hiki. Mtu ambao Mungu anamuita kufanya kazi yake kama mchungaji, mwangalizi ama mzee, kwa sababu hata dini, unajua hiyo dhehebu ya Presbyterian, wanatumia elders. Hiyo ni sasa, hiyo ni mzuri, hiyo ni jina. Lakini kwa kawaida ile inajulikana ni mchungaji, hiyo ndio inatumika. Mtu akiwa anapata hiyo kazi aitamani, lakini iko na gumu, si rahisi. Ni kazi ya kuangalia, kuchunga, kuomba, na siwe na lawama, mambo ambayo ni ya kawaida. Hata nilisema, hiyo si sema nitasema. Hiyo maadili tulisoma ni ya kila Mkristo, si kweli? Hiyo nitasema, hiyo tumesoma hapa, au mko mmoja asiwe mlevi, hiyo yote ni mtu ambaye ameamini Kristo, hiyo ni kila mmoja. Lakini ikiwa mchungaji ionekane, hiyo nasema. Kwa hivyo hiyo kazi si rahisi. Hiyo ndasema tuombee ndugu yetu Clifford asimame ukweli, neno lake aichunge, achunge kanisa la Bwana. Kazi yetu ni kuomba. Na tarehe 24 Jumapili ile ingine tutakuwa na ibada ya kumtawaza yeye kama mchungaji wa kanisa hili, akiwa amechaguliwa na Mungu mwenyewe, na kanisa inasema yeye afanye kazi kirasmi. Muongee na yeye, mjue huduma yake inajulikana, anafunza. Hiyo ni kazi yetu.